Preach. Njoo waambie. Njoo hubiri kidogo. Njoo. Njoo, njoo. Njoo. Unguruma kidogo mdogo wangu. Preach.
Haleluya Geita. Muulize mwenzako umejiandaaje? Muulize mwenzako umejiandaaje? Muulize unajua ya kwamba Yesu anarudi. Mwambie usidanganyike na raha za kidunia. Usisumbuliwe na tungo za kidunia. Weka macho yako juu, jiweke tayari ili Yesu atakapokuja ukamlaki mawinguni katika jina la Yesu. Sikia niwaambie watu wa Geita, dini yako uliyoishika haitakusaidia. Dini yako ambayo umeishika muda mrefu, lakini maisha yako unaendelea nayo yale yale tu. Dini unayo, lakini dhambi unatenda. Dini unayo, lakini kilabuni upo. Umelewa, lakini Jumapili unakwenda kuabudu. Watu wakikuangalia unadhani umeweka simu, kumbe umeweka liilizi. Hiyo dini yako haitakufikisha mbinguni. Yesu anakuja, wenye dini wote watasimama kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, na kila mmoja atatoa hesabu ya mambo tuliyoyafanya. Haleluya, haleluya. Nasikiliza nikwambie, usidanganyike na dini. Askofu ameongea habari za msiba, lakini wacha niendelee mbele kidogo. Tunapofika kwenye malalo, kama mtu alikuja amekufa akiwa tajiri, kinachotokea watu wanakuweko wengi, wanaimba kwaya, wanasema huyu mtu alale pema peponi. Nataka nikwambie, nyimbo za waimbaji au maneno ya mapadri hayakupeleki mbinguni. Una uwezo wa kuchagua leo ukiwa hai. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Lakini Yesu Kristo ndiye ambaye ana uzima wa milele, ameenda kutuandalia makao, na akitoka huko atakuja kutuchukua. Sikilizeni niwaambie watu wa Geita, msidanganywe na nyimbo, msidanganywe na misemo ya dini. Kuna watu wanasema jamani, huyu amefika mbinguni, tulivyoona kwaya inaimba, yani kwaya zimekuwa nyingi, mwe amefika mbinguni, kumbe ni levi. Sikiliza nikwambie, Yesu akatoa mfano wa mtu mmoja anaitwa tajiri na mwingine maskini anaitwa Lazaro. Wote walikufa, tajiri akazikwa. Sikia, matajiri wanazikwa kwa sababu kwao huwa wana fedha, na wachungaji wanajikomba, wanasema jamani, huyu alazwe pema peponi, maana aliwasaidia watu. Kusaidia watu kwako hakutafaa. Biblia inasema Lazaro alikuwa maskini, lakini aliamua kumwishia Bwana, akawekwa kifuani mwa Abraham. Acheni niwaambie watu wa Geita, usiishie kuimba kwaya, usiishie kwenye kanisa. Mwamini Yesu leo, ili atakapokuja uwe sehemu ya ufufuo wa kwanza, ukamlaki Bwana mawinguni. Wale wenye Yesu watacheza pamoja na Bwana, waliokufa katika Bwana watafufuliwa katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ambia pombe bye bye, ambia umalaya bye bye, ambia ulevi bye bye. Ninakimbilia kwa Yesu.
Haleluya! Yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, liwe lenye chongo litatengenezwa, utamuona.